Dini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaliweka, tunazaliwa nalo na tufe nalo. Kuzaliwa utazaliwa Muislamu, lakini kufa ni taufiqu min ladun, ni taufiki kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa hii neema, alitupa hii neema na akatujalia au akatutaka sisi kama Waislamu tuondoke nayo na tufike kwake, wa nahnu almuslimun, na sote tuko Waislamu. Kwa dini ni jambo la kwanza kabisa ambalo liko kwako wewe, unaliona kuwa unalimiliki, lakini ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amethibitisha hayo pindi alipozungumza dini ni yake yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Jambo la pili ambalo liko kwako na unalihisi kuwa ni lako na unaweza ukalitumia kwa wakati wowote, hiya nafsu, nafsi ambayo iko kwako wewe, si yako, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika kitabu chake. Wakikuuliza kuhusu roho, waambie mimi ndiyo naiweka, ni amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hivyo hivyo roho inapokuwa ndani ya binadamu inajuzu kuita nafsi na roho kwa pamoja. Hapa kuna nafsi na kuna roho na kuna moyo. Moyo mnautambua huko katika kiwiliwili chako, lakini roho ni ile ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka kwako, ndiyo pumzi na mengine ambayo anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nafsi ni ule udhati wako ndani wako wenyewe. Kwa hiyo unapokuwa uko binadamu ala qaidi alhaya, bado uko duniani una pumzi zako, basi ufahamu ya kwamba roho na nafsi vyote vinakuwa vinaambatana, roho na nafsi vyote vinakuwa vinafanya kazi. Kwa hiyo hii nafsi ambayo unayo wewe, ukithubutu kuiondoa kabla awaniha, kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamrisha, lakini wewe umechukua majukumu ukayafanya wewe na sio yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuingiza katika jahannam, anakuingiza katika jahannam. Ndio maana aliweka waidun shadid, aliweka pinisio kubwa au ahadi mbaya kwa wale ambao wanatoa nafsi za binadamu. Waman yaktulu mu'minan mutaammidan, atakayemuua Muislamu mwaminifu tena kwa kusudi, hatokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fajazauhu jahannama, malipo yake ni kuingia katika moto wa jahannam. Kwa ndugu zangu, ilipatikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtu yuko katika jihadi kisha akawa ameiondoa nafsi yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamuhesabu adahu, akamuhesabu katika watu ambao wataingia motoni. Lakini hapo kabla maswahaba walikuwa wanamuona ni mtu mwema. Kwa nafsi ukiitoa wewe, ufahamu ya kuwa unakwenda katika jahannam, unakwenda katika jahannam. Na hii ni mamlaka anaye ambaye ana haya maamuzi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha linafuata jambo lingine la tatu, almal, pesa. Kila pesa ambayo inaingia katika mfuko wako, ante muhasabun fihi, wewe unahesabiwa kwa hili jambo, unahesabiwa kwa hili jambo. Ukiingiza 10,000 fahamu ya kuwa unahesabiwa kwa hili jambo. Na hii pesa ambayo unayo wewe si yako, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amethibitisha katika hadithi al-Qudsi, almalu mali, mali ni mali zangu mimi, mali ni mali zangu mimi. Mali ambayo wewe unayo ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine katika kitabu chake Allah akasema, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toweni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupeni nyie kuwa mawakilishi wake katika hili jambo. Ina maana pesa ambazo ziko kwako sio zako, ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la nne ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuweka wewe kuwa kama msimamizi, wala sio lako hili.
Si lako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka akili, akili ya binadamu. Akili ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviweka kwako ili sheria yake ipate nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu kama mtu hana akili basi mfahamu ya kuwa sheria Mwenyezi Mungu haifanyi kazi kwake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumza, rufiya alqalamu an thalathin, kalamu hii ya sheria, hii kalamu ambayo inafanya kazi ya kumwandikia mtu dhambi na sawabu, basi mfahamu ya kuwa haifanyi kazi kwa watu watatu, haifanyi kazi kwa watu watatu. Kasema wa kwanza kabisa annaim, yani mtu mwenye kulala hatta yastayqidh, mpaka saa ataamka, mpaka saa ataamka. Huyu mmoja. Na kuna tafsil, kuna kupanua zaidi, sio kila mwenye kulala hahesabiwi. Kuna watu wanalala na bado wanahesabiwa, kuna watu wanalala na bado wanahesabiwa. Na kulala kuna naumul akbar wa naumul asghar, kuna kulala kukubwa na kulala kudogo. Kulala kukubwa kunaitwa kifo, kulala kukubwa kunaitwa kifo. Na huku kulala kukubwa, unapokufa binadamu unahukumiwa kuwa umelala, lakini kuna mawili, ima antatanaama fihi, ima upate neema katika huyu usingizi wako mkubwa, au upate adhabu katika usingizi wako huyu mkubwa, vyote viwili. Kisha hawa ambao wanalala wanagawanyika sehemu mbili, binadamu wa kawaida na mitume. Binadamu wa kawaida na mitume, na wakawa wametofautiana wanachuoni. Je, na mitume nao wanapopata neema zile za duniani zinawafikia? Wanapopata neema, mitume wote wako katika neema, lakini zile za dunia zinawafikia? Kaifa dhak? Mathalan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, nimepata mimi, nimependa vitu vitatu katika dunia yenu hii. Akataja mafuta uzuri na mwanamke wake zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akataja wa qurratu aini fi swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nilimuona Musa inda al-kathib al-ahmar, kule wakati niko katika kamlima huku pembezoni kuna rangi nyekundu, nilimuona Musa anasujudu. Na hapa ndipo pakaja ishkalia kabira, pakaja tatizo kubwa. Je, ndani ya kaburi sheria bado inafanya kazi au inakuwa imesimama, wanakuwa wanahukumiwa na ile sheria ambayo iliwapitia wakati wako hai? Wanachuoni wakasema hapana, kuna baadhi ya watu sheria inaendelea na kuna wengine haiendelei. Wala lumum, mtu anapolala ima alale usingizi mkubwa ni kifo, na hapa kuna adhabu na kuna nini na kuna nini, kuna khair. Na hichi kitu kila atakaye kikataa, fattahimuhu binaqsi, ni lazima mjue kuwa na mapungufu ya akili. Kila atakayekataa hichi kitu ni lazima mfahamu kuwa na mapungufu ya akili. Kaifa dhaka? Kila ambaye atakataa adhabu alqabri, adhabu ya kaburi haipo, afiki anaatil, afiki anakataa kuwa kumsalia mtu aliyokufa sio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnanifuata vizuri? Kila ambaye atakataa kuwa hakuna kule neema au adhabu za kaburi, akatae kumsalia, kwa sababu ndani ya kumsalia kuna dua ya kumwombea nini? Ya kumwombea neema huyu ambaye aliyokufa, sawa, na kumwombea awe mbali na nini? Na adhabu. Kwa atakaposwali tu ni lazima atufahamishe akili zake zinafanya kazi au hazifanyi kazi. Kama zinafanya kazi, akubali kwanza ili la kwanza ya kuwa lipo adhabu ipo, na kama hazifanyi kazi, ni kweli, kwa nini amsalie na ilhali huku amekataa kuwa hakuna adhabu ya kaburi? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni sheria Mwenyezi Mungu haiwezi kagongana na kila aliyokataa adhabu ya kaburi ni lazima mtamkuta katika swala ya jeneza amesimama.
Ni lazima mtamkuta katika swala ya jeneza amesimama. Au mnaweza mkamuuliza, unaonaje siku utakufa tusikuswalii? Kwa sababu we sheria hiyo umeikana mwenyewe. Kwa hiyo hapa ni wakati wa kulala kukubwa. Kisha kulala kudogo ndio huku kwa kawaida. Kulala kudogo ndio huku kwa kawaida. Huku kulala kudogo sheria haifanyi kazi. Yani hii kalamu ya kumhesabu binadamu haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu amelala. Lakini inda al-ifrat wa tafrit, wakati umesababisha wewe kulala mpaka huku kulala kwako kukagonga sheria ya Allah, unahesabiwa. Wala sabili almithal, mtu yoyote akilala kisha akapitiwa na swala ya alfajiri kwa kuwa amefanya nini? Amechelewesha. Kuna watu hapa wanalala saa 5 za usiku, na Mungu alisha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amezungumza, in kana alhadithu tukullima fihi la samara ba'da lisha, hakuna mazungumzo ya baada ya laisha isipokuwa mazungumzo ya dini. Wa huna istithna'u al-aqli, kuna istithna ya kiakili, kwa sababu alipatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min nafsin manfusa, hakuna nafsi ambayo inapumzi leo itakaa kwenye mgongo wa ardhi zaidi ya miaka 100 kupitia hili neno langu, kuanzia hivi sasa katika hili neno langu. Hapa nadhani mnanielewa. Haya maneno aliyesema baada ya laisha, aliyesema baada ya laisha. Na kweli sahaba wa mwisho aliyosikia haya maneno anaitwa Abu Tufail ibn Amri, alikufa yuko na miaka 100. Siku yake ya kueneza mwaka wa 100 alifanya nini? Alifariki Abu Tufail ibn Amri, na ndio alikuwa sahaba wa mwisho kutoka duniani. Kwa ndugu zangu waumini, mtu yoyote akiwa amelala kalamu haifanyi kazi isipokuwa awe amesababisha. Mfano, mtu akilala kwa kusababisha zile saa za binadamu kulala zikawa zimeisha, ni lazima atahukumiwa kwa sababu amegonga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amegonga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka adhabu kubwa kwa wale ambao hawatojiriki swala ya alfajiri jamaatan fi masajidil muslimin, swala ya jamaa ya alfajiri muskitini, akaiweka adhabu kubwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sio hilo tu, hata kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima uwe unasali swala ya alfajiri muskitini. Kwa ndugu zangu waumini, mtu wa pili ambaye sheria haifanyi kazi kwake na ana akili sawa, aswabiyu hatta yablugh, mtoto mpaka siku atakuwa baligh. Akili anaweza kuwa nazo mtoto, lakini madama hajabaligh kalamu haifanyi kazi. Aswabiyu hatta yablugh, mtoto mdogo mpaka awe baligh. Na hapa wakatofautiana wanachuoni, je, ni kila mtoto mdogo au la? Wanachuoni wote wakasema ni wengi zaidi. Wakiwa wengi hukumu inachukua hao wengi, ni wengi zaidi, isipokuwa kuna baadhi ya wachache. Mfano mtoto aliyouawa na nani? Na Khidri. Mtoto aliyouawa na Khidri, Mwenyezi Mungu alithibitisha hilo jambo katika kitabu chake. Wakati Khidri anamuua ule mtoto, Musa alimwambia laqad jita shay'an nukra, umeleta kitu kibaya kabisa, unamuoa mtoto, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, unaua mtoto mdogo, nafsi ambayo ina utukufu, haijamkosea Allah, umefanya kitu kibaya. Khidri mwisho alikuja kufasiri akasema, amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini, ama ule mtoto baba zake wawili, yani mama na baba walikuwa wacha Mungu. Fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachelea asije akawavika nini? Ukafiri. Ukafiri. Kwa maana hiyo, wakati aliuawa ule mtoto alikuwa nani? Alikuwa nani? Ha?
Alikuwa na ukafiri. Hapa wanachuoni wakasema ni baadhi ya watoto, sio wengi. Wengi wanakuwa kalamu haifanyi kazi, wengi wanakuwa kalamu haifanyi kazi. Aisha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma balu auladi almushrikin, vipi kuhusu watoto wa washirikina? Mtume akajibu, Allahu a'lamu bima kanu amilin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kile ambacho wangekifanya pindi wako watu wazima. Ndugu zangu waumini, kisha mtu wa tatu ni nani? Ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu, mwenda wazimu kalamu yake haifanyi kazi. Na huyu mwenda wazimu ambao tunauzungumza ni wenda wazimu twari, wenda wazimu ulikuja hapa, mnanielewa sijui? Kwa sababu wenda wazimu kuna ule muktasab, kuna ule wenda wazimu wa kwenda kutafuta, mtu amevuta vitu mpaka vimekwenda kuharibu nini akili, huyu atahesabiwa kwa sababu amekwenda kugusi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni nini? Ni manatu taklif, ndo sababu ya hii sheria kufanya kazi kwake. Madama aliigusi anahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini uliharibu hicho? Lakini wenda wazimu ambao tabii, wenda wazimu ulikuja, huyu hana shida, kalamu haifanyi kazi. Lakini wenda wazimu ambao mtu alifanya nini? Alikwenda kuutafuta mwenyewe, atahesabiwa kwa sababu alikwenda kuharibu akili, na akili ni moja katika nini? Katika khamsu daruriyat, vitu vitano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviweka kwa nani? Kwa binadamu. Kisha la mwisho kabisa, al-irdu, utu. Na hili ndo sisi tumeangamia zaidi, utu. Hakuna mtu anastahiki kutoa utu wa mwenzake, au mtu mwenyewe akaamua mimi naondoa utu wangu. Mfano, unamteta mtu, unamsengenya mtu, unamtuhumu mtu, hivi vyote umeuondoa utu wake, utu wake. Hayyan kana am mayita, mtu yuko hai au amekufa, kuondoa utu wake wewe hujaruhusiwa, wewe hujaruhusiwa. Na ndiyo maana kila mtu anapokufa atakaye kuja kumuosha ana sharti mbili katika ilmu alfiqh, yajibu an yakuna aminan katuma, awe mwaminifu. Maana ya mwaminifu maana yake nini? Nataka nijue maana ya mwaminifu maana yake nini? Na hapa ndo tunakwama, mistalahati inatuchanganya, yani maneno yanatuchanganya mpaka hatujui kuyatofautisha. Mwaminifu maana yake nini? Mwaminifu ni mtu ambaye alichunga amanati kwa kauli, kwa vitendo, kwa nini. Nasikika vizuri? Kuna mwaminifu, kuna mcha Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliomuamini Allah mmefaradhishiwa kusaumu. Kuna Muislamu anabakiaga nyuma hapo, ha? Lakini hawa ambao walisaumu, hakuna Waislamu huwaga wanachukua esanse wanaiba katika gari za mabosi wao. Hawa wacha Mungu hao wako au hawako? Sijui tunaelewana wala la? Ha? Wako. Madama wako, kwanza walikutwa ni wacha Mungu, lakini je, hapa ni waaminifu? Ha? Nadhani mmesikia kama ni sifa mbili zinatofautiana. Madama ni sifa mbili zinatofautiana, mtu anaweza kuwa mcha Mungu lakini akakosa nini? Uaminifu. Na ndio maana muoshaji wa maiti yajibu an yakuna aminan katuma, awe mwaminifu tena mficha siri, mwaminifu tena mficha siri. Wayaqulun, na wanazungumza katika maimamu wane, kuna imamu mmoja anaitwa Imamu Darul Hijra, imamu wa Madina, ndo jina lake la kupangwa. Yani huyu ni imamu wa Madina. Kwa nini? Kwa sababu alikaa Madina na akafia Madina, wala lam yakhruj min almadina qat, hakutokaga Madina maisha yake yote. Imam Maliki, Imam Maliki, Waislamu watukufu, sababu ya kumwita Imamu Darul Hijra, lamma balagha 16 min umrihi, wakati alifikia miaka 16, Kuna tokeo lilitokea Madina, bado kijana. Ilo tokeo ni mama mmoja, kanat mughasilatul mauta, alikuwa anaosha maiti, ndio ilikuwa kazi yake, kuosha maiti. Kuosha maiti, mtu anaweza akageuza ili jambo kuwa ni ibada na nini na kazi, sawa wala la? Anaweza akaligeuza ni ibada pia, akaligeuza kuwa kazi. Huyu mama alikuwa anafanya kazi mpaka siku moja akaingia akaosha maiti kwa mtu ambaye anamjua. Kitu alikisema akasema, hadha alfarju kathira ma zana bidhukuri rijal, hii nafasi hii ya sehemu ya siri imezini na nyuchi nyingi za wanamume. Kisha ule mkono ukawa umeganda ile nafasi, akivuta anavuta, anamvuta maiti, akirudisha maiti anarudi. Katika vitabu ambavyo vina vya tarikhu tashrii, hichi kisa kimeandikwa, sababu tasmiyatu imami dari lhijra. Akiuvuta mkono maiti anakuja na hawezi ataondokaje sasa? Ikawa hii hali imeendelea mpaka wale wanamwambia, vipi, bado hujamaliza? Anamwambia bado, lamma ba'du, lamma ba'du, bado kabisa sijamaliza. Hali ikaendelea kuwa hivi mpaka wale wakachoshwa na ile hali, wakaingia. Walipoingia wakakuta mkono umenata, mkono ndo hautoki. Wakauliza sasa, wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru, usiku wa giza, hapo ndio watu wanaona umuhimu wa nini, wa mwezi. Wakawa wanauliza mashekhe, mnasemaje? Mashekhe, fanqasama almashayikh au alulama ala qismain, wasomi wa dini wakagawanyika sehemu mbili, walioona kuwa huyu maiti ni lazima akatwe hii nafasi ili mkono uachwe, ili mkono utoke. Walioona hivyo kundi ili ambalo alikuona hivi likawajibu, hapana, huyu ameshakufa, na hata kama amekufa anasikia na anapata maumivu. Mtume amesema kasru adhmi almayiti ka kasrihi hayy, ukikata mfupa wa maiti ni kama umekata yuko hai. Kwa hiyo anasikia. Wengine wakasema mkateni huyo huyo, kwambia haiwezekani. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake hivi, wanalingana wenye wako hai na wale ambao wamekufa? Maana hiyo walingani. Ikawa wanachuoni wametofautiana, mwisho ikawa sio ndio gumzo sasa, watu wanazungumza tunafanyaje, tunafanyaje, mpaka ikafikia Imamu Darul Hijra, Imam Maliki ana miaka 16, likamfikia hilo jambo. Akaingia, alivyoingia akakuta kweli mkono umenasa. Kitu ambacho alikifanya akamwambia nipisheni nyote, wote wakatoka. Akamwambia ule mama, niambie, as'aluki billah, niambie umefanya nini? Akamwambia ile nilichokifanya, nilisema tu neno, na ule wakati nililisema, nilipomaliza mkono hukuweza tena kuondoka hii nafasi. Ulisema nini? Akamwambia nilisema hadha alfarju kathiran ma zana bidhukuri rijal, hii nafasi imezini na nyuchi nyingi za wanamume, hicho tu. Akamwambia ndiyo kabisa, ndiyo. Sasa madama umesema hivyo, mimi nimeelewa. Akamwambia nileteni fimbo. Wakamletea fimbo, akaanza kumpiga fimbo 80 za watu wenye kuwatuhumu walimwengu. Ndiyo hukumu yao hiyo. Ukimteta mtu, kiongozi wa Uislamu akikusikia anakupiga fimbo 80, ndiyo hukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika Suratu Nur, na kiongozi wa Uislamu amemwakilisha. Mathalan hapa Burundi, mufti wa nchi amemwakilisha kadhi, ndo alifanya hilo, na mimi sijaona hata mmoja alishapeleka hayo mashtaka ili kadhi asimamishe ampige zile fimbo 80 mtu kama huyo, na ni wengi wenye kuwatuhumu watu. Kwa hiyo ndugu zangu, alipofika kwenye fimbo ya 80 ule mkono ukaachia. Ulivyoachia, wale ulama wale wasomi wakamuuliza imamu, ulifanyaje? Ulitumia njia zipi ili mkono uachie? Akamwambia hapana, Hili ni baini wa bainaha, hii ilikuwa siri ya mimi na huyu, imetosha. Hapa ndipo wakamwita Imamu Darul Hijra. Huyu ndio imamu wa Madina, kiongozi wetu Madina huyu, kwa sababu ametatua tatizo la ndani ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia sheria hiyo hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndiyo nini? Ndio utu wa, huyu ndio utu wa binadamu unapougusi. Na Mwenyezi Mungu amemkirimu binadamu, laqad karramna bani Adam, tumemuinua tumemkirimu binadamu. Usiendi kugusa utu wa binadamu. Mlango wa leo, babu tahrimi al-kibri, mlango wa kuharamisha kiburi. Mlango wa kuharamisha kiburi. Hadithi ameipokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Waislamu, Ibn Mas'ud alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala min dharratin min kibr, hatoingia peponi, hatoingia peponi yoyote ambaye ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake kunapatikana chembe chembe za kiburi, hatoingia. Kiburi maana yake nini? Ni kufumbia macho haki, kufumbia macho haki na kadhalika, na kujifakharisha na batil, kujifakharisha na batil. Hichi ni kiburi. Na waliofanya kiburi duniani hum arba. Kuna watu walifanya kiburi katika historia ya Kiislamu ni wane, wanatajwa kila vitabu, watunzi wa vitabu wanaozungumza. Wa kwanza ni mshia mmoja aliingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, anaitwa Abu Tahir al-Qurmuti. Aliingia pale haramu akawaua Waislamu wengi sana. Kabla ya kuingia alisimamisha farasi yake pale kwenye mlango, fabala farasuhu ala albab, ikakojoa kwenye mlango. Kisha akawahutubia Waislamu, ana billahi wa billahi ana yakhluqul khalq wa afnihim ana, mimi niko kwa sababu ya Mungu na Mungu yuko kwa sababu yangu. Mungu anaumba na mimi naua. Wakamwambia ittaqillah, akawaua maujaji wote zaidi ya 70,000 wote akawaua. Kisha baadhi yao radamahum bi'ra Zamzam, akawatupa katika kisima cha Zamzam. Kisha hakutosheka na hayo, thumma qala alhajar alaswad, akachukua jiwe leusi akalipeleka Yamama, lilikaa huko miaka 20, lilikaa huko miaka 20. Kwa hiyo huyo akatajwa ni katika watu walifanya kibri zaidi duniani katika ulimwengu wa Kiislamu, yani katika huyu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema wa pili ni mtu ambaye yeye aliulizwa barabara fulani iko wapi, aina tariqu fulani, barabara fulani iko wapi? Ya Abdullah, aina tariqu fulani, mja wa Allah, barabara fulani iko wapi? Akamwambia limithli yunada bi Abdullah, mimi naweza kuwa mja wa Allah. Farafadha yujiba, akajikatalia kumjibu, akakaa kimya. Yeye hawezi kuwa mja wa Allah, haiwezekani. Akakataa kumjibu, wakasema ni katika watu waliofanya kibri duniani. Mtu wa tatu ni mtu alipoteza ngamia wake, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, illa tarudda li naqati, Allah kama ukurudisha ngamia wangu. Alikuwa amepotelewa na ngamia wake, yuko katika Sahara. Kama ukumrudisha ngamia wangu, lan usalli wala asum, sintaongezaga kuswali wala kusaumu. Ghafla akaiona ngamia yake. Alipoiona ile ngamia akasema maneno, alima Allahu anna yamini kanat sarma, Mungu alijua kama kiapo changu kilikuwa ni kweli, si ningerudiaga kusaumu mimi. Huyu ni mtu wa tatu. Mtu wa nne ni mtu ambaye aliyovunja sheria ndani ya dini na ipo na anaiona mbele ya wasiokuwa Waislamu, mbele ya wasiokuwa Waislamu. Hapa mnakumbuka ya kwamba kuna nyakati ilikuwa kusema mke wa pili ni shida, sijui kama mnakumbuka hizo nyakati. Kuna mtu alisema hiyo sheria ilikuwa huko zamani, ilikuwa huko zamani, na yote haya yanapatikana Katika huyu ulimwengu wetu, yoyote atakataa ya kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu haifanyi kazi, na sheria hiyo hiyo ni swariha likuli zamanin wa makan, yani sheria inaendelea na iko nzuri kulingana na nyakati na nafasi. Kila nyakati ikija ni nzuri na inawafaa watu wake. Hii sheria ya Allah, wewe ukiikataa unaingia katika watu wana kiburi. Faqala rajulun, akasema mtu, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasana, hakika kuna watu wanataka nguo zao ziwe nzuri, wa na'lahu hasana, na viato vyao viwe vizuri. Mtu unasafika, kanzi yako nzuri, kiato chako kizuri. Faqala, Mtume akasema, inna Allaha jamilun, Mungu Allah, inna Allaha jamilun, Allah ni mzuri, yuhibbu aljamal, na anapenda vizuri. Kwa maana hiyo Muislamu, kama Muislamu unapopata nafasi ya kuvaa nguo nzuri vaa, lakini kudai ya kuwa kuipa nyongo dunia ni kuvaa uchafu, falislamu bari'un minka kabaraati Yusuf, kabaraati adhibu, kabaraati dhibi min dami Yusuf. Uislamu unakuwa mbali na wewe kabisa, kama jinsi mbwa mwitu alikuwa mbali na Yusufu kwa wakati waliodai kuwa mbwa mwitu alimla Yusuf. Kwa hiyo ukipata nguo safi ivae, lakini ulinde sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isikubani, isizidi jicho la mguu. Lakini kudai ya kuwa huyu Uislamu mimi unanifanya mimi nivae viraka na nivae uchafu, la, hichi kitu hakipo katika Uislamu, hakipo katika Uislamu. Wazuhudu, na kuipa nyongo dunia, maana yake ni kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku ndiko kuipa nyongo dunia. Wa wallah, na naapa ya kuwa hapata kujaga azadu nas min sayyidi waladi Adnan, hapata kujaga mtu aliipaga nyongo dunia kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alivaa vizuri na akatuhimiza tuvae vizuri. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia watu, inna Allaha jamilu, Mwenyezi Mungu ni mzuri, wa yuhibbul jamal, na anapenda nini? Uzuri. Vaeni vizuri, ogeni wakati mnakuja misikitini, tuvae nguo zetu nzuri nzuri, tuvae viatu vyetu vizuri, kama ni nyumba tuzipate ziwe nzuri. Leo imekuwa shida kubwa, ikionekana mtu na nyumba inakuwa ni gumzo au ni topic ya mazungumzo ya watu katika majalis, katika vikao. Na ilhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nyumba, na alikuwa sio moja tu kama tadhununa, hakuwa na moja, alikuwa na nyumba wanaishi yako wake zake, na akatuwekea nafasi akajenga msikiti Rasulul Umma, na akawa na nyumba Quba, ndio alikuwa anaishi yemo Maria mke wake Quba, na akawa na shamba kubwa ambalo hivi sasa Washia ndo wanapiga kelele, shamba alinyang'anywa Fatima, Ardu Fadak, shamba kubwa la mazao. Pia akawa mfanya biashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi sijui watu tunasoma wapi haya maandiko au haya mafunzo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vipando idda, vipando tofauti. Alikuwa na kipando chake ambacho anakitumia katika safari zake, naqatullah, naqatu Qaswa, kipando kinaitwa Kaswa. Na akawa na kipando chake anakitumia katika vita zake, farasi inaitwa Duldul. Na akawa na nini? Akawa na punda wake anafanya kazi za kuleta kuni, kuwafanyia kazi wake zake, inaitwa Afir. Sasa mimi sijui tunakwenda wapi ndugu zangu. Ina maana alikuwa na kipando chake kinamtembeza katika safari zake masafa marefu. Akawa na kipando chake anakitumia vitani. Akawa na kipando chake kazi yake ni kufanya kazi za kwake, kinaleta mizigo na nini na nini, vitu vya ndani kwake. Sasa sijui tutasoma wapi au tuigize kwa nani?
Kwa ndugu zangu, wakati mafunzo yakienda kinyume na watu wataenda kinyume hivyo hivyo. Ndio maana kuna haja ya watu kufanya kazi na kukaa katika vikao vya kielimu, na sio tu vikao vya kielimu, na vile vikao ambavyo wale ambao wana vikao vya kielimu, wana elimu ambao wanaweza kuwa walibobea katika hivyo vikao au katika shule zao. Kwa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri, kisha akatoa taarifu, akataka kuwafasiria watu sasa kiburi maana yake. Akasema alkibru, jamani, kiburi nataka mfahamu na muelewe, batarul haq, ni kukataa haki. Kukataa haki. Kuna mtu hataki kusikia haki, hataki kabisa. Batarul haqi, kukataa haki. Na si lazima wakati unakataa haki itoke tu kwa adui yako. Kuna wakati mke wa ndani unapofanya kosa hautaki kukubali kuwa umefanya kosa. Na hapa wanamume ni wengi, sawa wala la? Wanamume tumejaa. Kwa nini tusikubali haki? Mwanamke anaweza akakwambia hichi kitu, we kuomba msamaha inakuwa shida, na ni kawaida. Nimemkosea, niombe samahani. Nimemkosea we umekosea, mimi sikosei. Mwanaume akoseagi? Mwanaume akosei kivipi? Mwanaume akosei? Kwa hiyo alkibru, kiburi, batarul haqi, ni kukataa haki, na haki ina utaratibu wa kuja kuchoma na kuumiza. Na ukitaka kujua wazi dinika, dini yako ilipo wakati wa haki, wewe umekosea, lakini mwenye haki, man huwa adna minka, yuko chini yako, hapo ndio utajijua kweli msimamo wako katika dini. Mdogo wako amekosea, wewe umekosea, umemkosea mdogo wako, matokeo inakuwaje? Wewe umekosea, umemkosea mtoto wako, matokeo inakuwaje? Wewe umekosea, umemkosea mke wako, matokeo yanakuwa vipi? Hapa ndipo utajijua wewe dini yako imefikia nafasi fulani. Kisha waghamdu nas, na pia kuwadharau watu ni kiburi. Kuwadharau watu ni kiburi. Lakini shida, jamii ambayo tunaishi ni jamii nzito. Unaweza ukaishi wewe huna hiyo tabia ya kuwadharau watu, lakini wakakuvika hiyo tabia ya kuwa unawadharau. Hii ndiyo jamii nzito. Jamii hakuna mazuri ambayo tuliyotendeana, bali ni mabaya tu tunakumbushana, huyu fulani anafanya hivi, wewe mtizame tu. Mtu anaweza kuwa mishiatuhu, mwendo wake ndo jinsi Mungu alimuumba, ndo jinsi Mungu alimuumba, ndo mwendo wake huyo. Lakini ukimtazama unamhukumu, unaona, watizama tu jinsi anavyokwenda anadundika. Huenda ndo tabiatuhu, ndo jinsi Mungu anamuumba, ndo mishia jinsi anavyopiga hatua, ndivyo Allah alivyomuumba. Wewe unamhukumu, mtazame tu mwenyewe. Kuna mtu Mwenyezi Mungu kamuumba bega lake liko juu, lingine liko chini, ndo jinsi anavyotembea. Wewe unajenga hukumu, sio hivyo. Kwa hiyo haki ni kukataa, kibri ni kukataa haki, wa ghamdu nasi na kadhalika, kuwadharau watu. Kuwadharau watu vipi? Utawadharau watu ni kuhisi ya kuwa watu sio ala mustawaka, sio katika livo yako. Wewe uko mwanajamii, ni lazima uwe katika hii jamii ijtimai, wanasema social, ni lazima uwe rajulun ijtimai. Usioni kama hawa sio wangu mimi, watu wangu wako wapi? Markazi au kusuni. Hili ni kosa. Ikiwa ndiyo daidanuka, ndiyo kawaida yako ya kwenda kusuni, yalla fabiha wa neema, lakini usijenge itikadi ya kuwa hawa ambao tunasali nao wako chini. Hapa unakuwa wewe ni umefanya kiburi.
Hapa ndipo wanachuoni wakazungumza, wa fi hadha alhadith annahu la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri fadalla ala anna alkibra mujibu lidukhuli an-nar wa mani'un min dukhuli aljanna. Hii hadithi inaonyesha kuwa mtu akiwa na kiburi haingii peponi, ni dalili ya kuwa mtu mwenye kiburi kuingia peponi haiwezekani. Mtu mwenye kiburi kuingia peponi haiwezekani, na kuingia motoni lazima. Sual, hadithi ambayo inazungumza Muislamu yoyote ataingiaga peponi haigongani na haya maneno? Kwa uinje wao utaona kuwa inagongana, lakini haigongani. Ndugu zangu, Waislamu wote maaluhumul janna, watakwenda kumalizia wapi? Peponi. Watakwenda kumalizia peponi. Lakini kuna watu wana madhambi wataanzia motoni, na usiombi hata siku moja wamekukatia kesi utakaa motoni sali moja. Msidhani kuwa ni ya kawaida, kwa sababu siku ya kule moja 50,000 ni miaka 50,000. Sasa sali moja ni ngapi hapo? Ni sio hali ya kawaida, sio hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, talfahu wujuhahum naru wa hum fiha kalihun, watu kabla hawajafika motoni jahannama itaanza kung'oa zile nyama zao za uso. Hawajafika, wako wanapelekwa motoni, lakini moto unawachoma mpaka nyama za uso ziondoke. Sasa hawajaingia vipi? Kwa wale ambao watakuwa ndani ya moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa jahannam. Na madhambi mengi yatakayoingiza Waislamu motoni ni madhambi, acha niseme lugha ambayo sijui kama mtanielewa, mnisamee kwa kweli nilitumia, ni madhambi ya ulofa. Madhambi ya ulofa. Moja, kumteta mwenzako. Kwani Mungu amekuweka kuwa wakili wake yeye? Moja. Mbili, zina. Hauowi tu, shida iko wapi? Kuna wanawake hawahitaji vikubwa vikubwa, mimi nahitaji tu mwanamume wa kunistiri. Na hivi wazinifu wamebadili ratiba kuonesha kuwa kila mtu anakuwaga anazini. Hii ndo ratiba ipo na muijue ni agenda kabisa ipo. Wazinifu wamebadili, kila mtu ana acha wewe. Nani aliyosalimika kwa hilo jambo? Nikutana na mtu yeye anazungumza Kiarabu, anasema hadha al-amru lam yaslam minhu illa al-anbiya wal mursalun. Hili jambo hakuna mtu alisalimika kwalo, mitume tu ndo alisalimika. Ina maana dunia yote ilijaa wazinifu. Si tuoane tu uishe. Hizi ni dhambi ambazo hazifai kuwepo jamani, tuziepuke ili twende peponi. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kuwa mtu mwenye kiburi ataingia motoni. Wa bihadha tafsiru aljami', na kwa hii tafsiri inaonyesha kwamba malengo makubwa jalul kibri nawani, kiburi kina aina mbili. Ala alhaqi, kiburi katika haki, mtu anakataa haki. Kiburi katika haki, mtu anakataa haki. Usikatae haki japo inaumiza haki. Haki inaumiza, usiikatai. Umar ibn Khattab aliwaambia watu, jamani, nasema mahari inapunguzwa, nasema kuanzia leo mimi ndio kiongozi wenu. Akasimama mwanamama akamwambia, ya Umar, atamnauna baada an atana Allah, wewe unatukatalia baada ya Mungu kutupa? Akamwambia kivipi? Mwenyezi Mungu akasema idha in ati ahadu qintara, Mwenyezi Mungu amesema wakitupa madhahabu na madhahabu katika mahari inaruhusiwa, wewe kwa nini unaziwia? Akakaa chini akasema, mwanamke amepatia na Umar amekosea. Mwanamke amepatia na Umar amekosea. Haki ina tabia ya kuumiza, lakini lazima tuikubali ili tusendi motoni. Umar ibn Khattab aliingia fasi akakuta vijana wanakunywa pombe. Alipokuta wanakunywa pombe, wote walikimbia, kijana mmoja ndio akakaa na mtazama, akamwambia Umar, usisogee. Akamtazama, vipi nisisogee? Akamwambia wewe umekosea matatu, mimi nimekosea limoja. Akamwambia mimi nakiri kuwa nimekunywa pombe, lakini wewe ulijuaje kama mimi nakunywa pombe? Akamwambia si nilisikia ni sikio langu. Akamwambia kwanza hilo limekatazwa, msichunguzani wala tajassasu. Akamwambia la pili, mbona Wewe wakati unaingia haukupita milangoni nafasi ambapo unaruhusiwa kupita mlangoni. Akamwambia Mwenyezi Mungu amekataza hilo, watul buyuta min abwabiha, piteni milangoni mwa jumba. Na wakati uliingia uliomba idhni? Sikuomba idhni. Haya yote matatu mbona ulikosea? Umar ibn Khattab akasema kweli nimekosea. Akarudi. Wakati wa haki, ndugu zangu, hapa ndipo mtu anaujua Uislamu wake na dini yake, wakati wa haki. Kuna mtu anaambiwa na mwanamke, mimi unaweza kuniambia hivyo? Sasa ngojea utanijua mimi. Hii yote ni mtu kukataa haki. Hii yote ni mtu kukataa haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia haki, ukiikataa ni kiburi. Kiburi cha pili ni kuwadharau watu viumbe alivyoviweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuvidharau viumbe alivyoviweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naktafi bihadha, tutosheke na hayo. Insha Allah wiki ijayo tutazungumzia mlango mwingine, kauli nabii sallallahu alayhi wasallam la taghdab. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam. Kama kuna maswali tuulize. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah akupe siha nzuri, panue kifua chako na kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu na kutufundisha inshallah.
Amin.
Kitu nilikuwa nazungumzia, nilisikia unazungumza kwamba yule mauti wakati alipomzungumzia sehemu au mambo yake alisikia. Na mimi huwa tunaikaa sana hata kwa walimu wetu wengine wanakwambia mauti kama yuko hapa hasikii mpaka afike kaburini. Sasa hapa sijui ni aje.
Ndugu zangu wameuliza mwenzetu, je, maiti anasikia au hasikii? Ndio swali hilo.
Sio swali.
Na mimi nawaulizeni, maiti anasikia au hasikii? Ha? Anasikia. Wengine? Kila atakayesema anasikia amekosea, na kila atakayesema hasikii amekosea. Kaifa dhak? Inakuwaje hiyo? Ndugu zangu, maiti anasikia katika nyakati na hasikii katika nyakati. Hapa niko sawa? Maiti anasikia katika nyakati na hasikii katika nyakati. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tarehe 17 za mwezi mtukufu wa Ramadhani alipigana, mwaka wa pili alipigana vita inaitwa Badri. Vita ya Badri hakuna Muislamu aijua. Sawa? Alipopigana aliwaua makafiri. Alivyowaua makafiri kisha akatekeleza haki ya binadamu, Rasulul Umma. Ni makafiri lakini walikuwa na nafsi. Akawa amewaweka katika kisima fi bi'ri Kalibi Badri. Kisima kinaitwa Kalib kule Badri. Kilikuwa cha maji, akawaingiza mle, akawapanga, kisha kabla ya kuwafunika akaanza kuwaita majina, ya Aba Jahal, ya Utba ibn Rabia, ya Laasi. Akaenda anawaita majina, akawaambia ama ana faqad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, mimi nimeshapata kile ambacho Mwenyezi Mungu aliniahidia. Aliniahidi kama nitawapigaga, nimewapiga leo. Sawa wala la? Nimeshapata. Lakini nauliza, mwe mmeshapata kile ambacho alikiahidi kwenu? Aliwaahidi nini? Kwenda jahannama. Sawa? Naomba mnipate vizuri. Umar bin Khattab akamtizama Mtume Muhammad. Huyo wakati anawaambia, alikuwa anazungumza nao, ishafika jioni. Walipigana asubuhi, mnajua. Na jua la Warabuni lilishaanza kuharibu miwili ya nani? Ya wale wafu. Umar bin Khattab akatizama ile hali akamwambia, ya Rasulullah, atukhatibu aqwaman qad jifu, huko unazungumza na watu miwili imeshaanza kuharibika. Maneno ya Umar mmeelewa jamani? Yani kana kwamba anawaambia hawa tayari hawasikii. Ndio hivyo Mtume akamwambia, ma anta biasma bima aqulu minhum walakinnahum la yamlikuna jawaba. Wewe usidhani kuwa unawashinda kusikia, wanasikia vizuri lakini hawana uwezo wa kujibu. Jibu ndio hawana nalo, lakini kusikia sawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaambia, anzeni kuwafukia.
Alikuwa porte parole wake, alikuwa anatunga mashairi akasema lau nataku laqalu asabta wa kunta dha ra'yin musibi, wangelikuwa wanaweza kusema laqalu, wangesema wewe ndio ulikuwa umepatia na rai yako ndio ilikuwa sahihi. Kwa maana hiyo, kulingana na hii kauli ya Mtume, wale walisikia wala la, walisikia wala la. Na hivyo hivyo Mtume akasema wakiingia makaburini yasmauna khashkhasha mial, wanasikia wakati tunatoka makaburini, wanasikia gisi tunaenda. Sawa? Ina maana mpaka sasa wanasikia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwa siku kadhaa alikwenda kule Baqi, akaanza kuwaita, panakuja fitna ambayo usiku wake ni kama mchana wake, yani mtu hataweza kutofautisha mchana na usiku, mchana na usiku. Bora nyie mliotangulia. Yuko anazungumza na nani? Yuko anazungumza na nani? Wanazungumza wako hai, yuko anazungumza na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Waislamu wote wanapoingia makaburini waseme assalamu alaikum ahla diyar, unawatolea salamu. Sawa? Mpaka sasa tumeona kuwa wanasikia, lakini fi baadhi al-awtan, baadhi ya nyakati, kuna nyakati zingine hawasikii. Liqaulihi ta'ala, na Mungu akasema.
Yeye anazungumzia kwamba hapa kidogo, anasema kwamba hapa duniani ameshafika, hapa duniani hasikii, lakini akishafika makaburini ndo anaamshwa anasikia, lakini kwa hapa duniani.
Sasa hapo tutajibu nini kulingana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hajawafukia wale makafiri.
Sababu hapa ndio nilikuwa nataka tuelewe, sababu wanayezungumza tuko nao hapa kwenye meza na watu wote wanasikia, ni hapa hapa tuko hapa, na hali jambo likawa linanikera
Naam. Ningependa tu mimi nimefasil, kuna nafasi wanasikia na kuna nafasi wasikii.
na.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innaka la tusmi'ul mauta, wewe huwezi ukawasikilizisha maiti, wala tusmi'u summa dua idha wallaw mudbirin. Lakini wakati anazungumza hili jambo alilizungumza, anawazungumza watu waliopotea, nafsi zilizokufa kwa kupotea, nafsi zilizokufa kwa kupotea. Wala lumum, maiti anasikia kulingana na nafasi fulani, na kuna nafasi zingine hawana uwezo wa kufanya nini? Wa kusikia. Wa minhu qawlu shair man yahun yashulu alhawanu alayhi ma li jurhin bimayitin min ilam. Mtu ambaye ataona jambo, kila jambo ni la kawaida, basi hata maiti huaga akipigwa hafanyi nini? Akipigwa hafanyi nini? Haumii. Na wengine wakasema Asma, wakati Zubairu mtoto wake Abdullah ibn Zubair wanamsulubu, amekaa kwenye msalaba pale, wameshamsulubu amekufa, akamwambia ya abata ya bunayya inna shata la tuadhabu bisalkhiha, yani mbuzi hawezi akaumia baada ya kuwa amechinjwa. Wakati unamtoa ngozi anasikia kama maumivu. Kwa hiyo anataka kuonesha hata kama umekufa wewe huwezi ukapata maumivu, wewe huwezi ukapata maumivu. Ala lumum, kuna nafasi anasikia na kuna nafasi asikii. Ndio maana kuna aya katika Qur'ani inasema siku ya kiyama watu watasemeshana, na kuna zingine wanasema wataulizana. Hapa ni baadhi amakin, ni baadhi ya nafasi, ni baadhi ya nafasi. Ni mfano mko katika vita, kuna nafasi jamani, tupite wapi, na kuna nafasi zingine hauna hata uwezo wa kumuuliza mwenzako. Kwa hiyo zile nafasi, pakipatikana nafasi mnaweza mkaulizana, na kuna nafasi zingine hauwezi ukamuuliza mwenzako. Huko unapimiwa kitabu chako utamuuliza nini? Haiwezekani. Kwa hiyo hizi ni aya wanaitaga jamu, aljamu aula min alihmal, kukusanya ni bora kuliko kutupilia mbali. Kwa hiyo kuna nafasi za watu wanasikia na kuna nafasi maiti hazisikii. Wallahu ta'ala alam. Naam. Naktafi bihadha, nadhani hakuna suala lingine, tutosheke na haya. Mwenyezi Mungu. Naam. Naam.
Kwa tunaulizia kuhusu watu tunatoa azana.
Naam.
Kwa wakati tunatoa azana, Kama hizo mada zinakuwa zipo kweli au kama mtu anakuta anatoa azana Allah mpaka yani mpaka na pumzi zinaisha.
Almushkila alishkalia ya bunai, tatizo linaanza katika fahmu ma taqul, ufahamu wa kile ambacho unazungumza. Na hapa hata kwa maimamu, kuna imamu anatoka chini Allahu akbar, la, ukisema Allah, je, kuna Mungu? Ziisha kuwa herufi mbili, moja ni ya kuuliza na nyingine ya asili ya hili neno. Ziisha kuwa herufi ngapi? Mbili. Sasa tatizo liko kwenye maana, tatizo liko kwenye maana. Ndio maana adhana zote za zamani hapakuwa zile tarannun ambazo mnazisikia Allahu akbar, Allahu akbar, ndivyo zilivyokuwa. Lakini leo tu Mwenyezi Mungu atustiri. Lakini tatizo kubwa liko kwenye sala, kwenye adhana kad, lakini kwenye sala hapo ndo panakuja shida, na hasa mtu anatoka kwenye sujudu anapanda. Hawa watu wengi wanakuwa wamekosea, na sala yake kama haikubaliwi na ya maamuma haikubaliwi. Ndio maana siku ya mwisho tutashikana sana. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kwamba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na kifua chako mzima.
Amin. Amin. Naam.
Niko na maswali mawili. Swali langu la kwanza nitaka nijue idara ya kati ya mwaminifu na mcha Mungu.
Naam.
Swali langu la pili ni kwamba Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu ni sahaba mkubwa. Je, hakuna hadithi ambazo yeye?
Naam. Barakallahu fikum. Suala la kwanza, mwaminifu na mcha Mungu. Kila mwaminifu ni mcha Mungu, lakini sio kila mcha Mungu ni mwaminifu. Sio kila mcha Mungu ni mwaminifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasul, enyi mliomuamini Allah msimfanyie khiana Allah na mtume wake. Ina maana inawezekana mtu akawa mcha Mungu asi mwaminifu, lakini ukishafikia uaminifu ni lazima uwe umeupata ucha Mungu. Fahamu wala la? Hapo nadhani umeelewa. La pili, Bilal ibn Rabah ana hadithi ziko nyingi, ziko nyingi, lakini shida na nyie, shida ni nyie. Acha nikupe hadithi moja ambayo wewe unaijua na ni ya Bilal ibn Rabah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bilal, nilisikia vikanyagio vyako mbinguni huko, akhbirni bi arja amalin amaltahu fi din, naambia kitendo gani umefanya ndani ya dini. Haya maneno hujasikia? Shida iko wapi hapo sasa? Shida sio tena mashe, shida ni nyie, shida ni nyie. Na pia kitu ambacho ningekuombeni, kila anapotoa dalili mtu mwambieni ameitoa wapi, na akitoa hukumu mwambieni ameitoa wapi, imo katika vitabu wala la. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Alaykum assalam wa rahmatullah.
Umezungumzia nafasi ya mtu kuwa mwendawazimu.
Naam.
Sawa. Kuna mtu au kuna mwendawazimu unaweza kuwa mwendawazimu kwa kuzaliwa nao.
Naam.
Sawa? Na kuna mwingine ambaye
Muktasab, wenda wazimu aliyosababisha mwenyewe.
amesababisha mwenyewe.
Naam.
Sawa. Sasa huyu akisababisha mwenyewe, je, ataendelea kuandikiwa madhambi mpaka siku ya kufa kwake au?
Ni lazima ale itaendelea hivyo hivyo. Unajua kwa nini? Kuna kitu aligonga manatu taklif, ile akili alikwenda kuigonga, na Mungu alikatazaga mseni mkaharibu akili, mseni mkaharibu akili. Kuna mtu katika historia ya Kiislamu mwenda wazimu, ye mwenda wazimu wake aliupata kwenye mapenzi, anaitwaga Majnun Laila. Ana kitabu ambacho kilitungwa kwa sababu yake, Majnun Laila, kitabu kizuri kwa watu ambao wanataka kujiimarisha katika lugha ya Kiarabu. Majnun Laila yeye mwenda wazimu wake aliupata, aliingia kwenye mapenzi, kisha akayaabudu mapenzi, matokeo akawa anajiita mwenda wazimu. Hata hajawa mwenda wazimu, alikuwa bado hajawa mwenda wazimu, anajiita mwenda wazimu. Kwa hiyo alitaka mwenyewe. Wakimuuliza vipi, akamwambia maladhatul aishi illa lilmajanina, maisha mazuri ni ya wenda wazimu. Alikwenda hivyo mpaka akafikia kuwa mwenda wazimu, na alikufa wa huwa uriyan, alikufa na ilhali yeye yuko uchi. Naam. Tumalize.
Wakati wa kumaliza ndo maswali yanakuja.
Naam, Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nilikuwa naulizia hapo hapo kwa mwendawazimu kama amerogwa.
Abadan, huyo hayumo. Kuna wenda wazimu hivi vijana wetu wengi amuone wanavuta drogi ha? Na akili zinakwenda. Hao wote wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa alaikum salam. Na la mwisho hili. Naam.
Na ndugu zetu makafiri tunasikia kama tukitolea salamu
Naam. Naam.
kwa salamu alaykum, salamu alaykum kwa alaykum.
Naam.
Sasa ndugu zetu mashia tunasikia kama nyinyi makafiri, tukitolea salamu tunapaswa tuitikize wa salamu.
Shia ni kafiri bikulli almaqayis wal maayir. Shia ni kafiri kwa kila kipimo, na ukafiri wao ni mbaya zaidi ya jinsi mnajifikiria. Na ndiyo maana wanatulingania sisi ili tutoke ndani ya Uislamu tuwafuate wao. Kuna kitabu chao kinaitwa Usulul Kafi cha Imamu al-Kulaini, juzu la pili, karatasi ya 18, wanaosema bunya al-Islamu ala khamsin, Uislamu wetu unajengeka kwa mambo, bunya al-Islamu ala khamsin, Uislamu wetu unajengeka kwa nguzo tano. Wakataja, hawasemagi shahada, wanasemaga swala, swala na zaka na kwenda Maka na kusaumu na kuamini maimamu 12. 21 kitabu cha pili Usulul Kafi ni kitabu ndo kama Sahihi Bukhari. 21 niko natoa namba 21 kitabu cha pili, wanasema kuwa kuna mitume wataingia motoni. Mmoja wao ni Adam, kwa sababu Mungu anasema walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu azma, tulimwahidi Adam waamini maimamu 12 lakini alikataa kuamini. Kwa hiyo ni lazima aende wapi? Aende motoni. Jambo la pili, hata Mtume Muhammad kwa mashia atakwenda motoni. Ili jambo mnaweza mkalishangaa, hawatamkagi, hawatamki, lakini ndani ya vitabu vyao vimo. Na ndio maana hakuna hadithi wanaikubali kutoka kwa Mtume Muhammad. Ili utake kuwauliza mnampenda Muhammad na mnamwamini, chukueni maneno yake, hawakubali. Ndio maana wanafunga zaidi ya sisi. Sisi tunafunga mpaka saa 12 kwa sababu Mtume alituambia idha aqbala ash-shamsu min hahuna ila hahuna faqad aftara saim, jua likitoka huku likizama huku wakati wa kufuturu umeenea. Wao wanakataa, alisema sio yeye. Kwa hiyo kuna kitabu kinaitwa Lillahi thumma litarikh, karatasi ya 20 na 20 ni kitabu kimoja, karatasi ya 20. Niko nawapa reference muende mkatazame karatasi ya 20. Wanasema Mtume Muhammad lazima aende tu motoni. Kwa nini? Kwa sababu alioaga mshirikina, na Mungu anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'minu, msiwage washirikina mpaka waamini. Na Aisha alikuwa nani? Alikuwa na mshirikina, kwa maana hiyo na yeye ni lazima aende. Sasa tunakwenda wapi? Hawa hapa wasemi, lakini katika misingi ya itikadi zao wanafanya. Wallahu ta'ala ala. Mwenyezi Mungu akinjalia, kuna siku nitatoa khutba Shia wa tashayyu, Shia na ushia wao. Mwenyezi Mungu anipe tu afya. Naam. Aha. Salam Tullahi wa barakatuh.
Yaani nauliza kutokana na maneno ambayo unazungumza ya mashia.
Naam.
Je, yajuzu kusema kama mimi Muislamu kusema kama Shia ni ndugu yako?
Abadan, haijuzu. Haijuzu. Shia na Waislamu tunakutania wapi? Na ningependa tu kuwafahamisha, Arusha pamemaliza wabinti wa 9 kwenye chuo chao kikubwa cha Kishia kiko Arusha. Wamekuja hapa na wamefika, na 7 wote walishaolewa na Waislamu. Sharti walishaolewa na Waislamu. Alafu uzuri wa mambo sasa, wanakuambia mimi sitakuambia vya ushia na wewe sinaambii vya usuni, ila mnajua nini? Ha? Patakuja regime ambayo hatutakuwa tunaijua, itakuwa kati kwa kati. Hii itatusumbua sana wenye watadiriki hiyo. Alafu la ajabu, wale wabinti au 7 wote, wallahi fakiru, fikirieni. Mnajua tunakosa mufakirini katika jamii yetu, tunakosa wenye kufikiri. Yani watu tumemaliza, tunatosheka tu. Hawa binti wote 7, mmoja nilikuwa katika ndoa yake, sikujua kama ni mshia, lakini nikawa nafikiria mbona huyu ambaye anaoa umri wake umerepa, alafu anaoa mtu mwenye umri mdogo, yuko na miaka 25, Alafu ule yuko na miaka 51. Na tabiatul mar'a, samahani jamani, nimechukua muda wenu. Tabiatul mar'a, utaratibu wa mwanamke yote duniani, anampendaga mwanamume kwa vitu viwili, ima umri, usiwe na pesa, au uwe na pesa umri wako umerepa. Mnasikia vizuri? Wanawake wote duniani ndio jinsi walivyo. Akupende umri wako uko sawa, fi unfuani shababi, hapa atakupenda hata kama utakuwa hauna kitu, au umri urepe. Lakini ndio maana wakasema yoyote ambaye atapata vitu viwili, falaisa lahu fi widdihinna nasibu, hatapataga mapenzi ya mwanamke. Idha shaba sha'ru almar'i au qalla maluhu, ukiona nywele zako zinaanza kuwa nyeupe, sawa, kisha na pesa huna, falaisa lahu fi widdihinna nasibu, hutapataga mapenzi ya mwanamke. Wakati mimi niko katika ile ndoa, niko nawaza hii ndoa vipi? Huyu binti mbona mdogo, alafu mtu mwenyewe umri wake umekwenda. Nikawa najisemesha semesha, lakini huyu amepata bahati aje? Kaambia hapana, huyu binti ni mshia. Ah, ni shia yeye tena amemaliza. Ah, Rabbi, nikajua tayari hapa dili linakuja ni lingine. Wale wanatumwa kuleta regime tofauti na ile ambayo tunayo. Hivi kuna Waislamu na Washia, mwe hamwezi kwenda kule, sawa? Mwe hamwezi kwenda kule, lakini sasa tunapata regime nyingine itakaa katikati, kwa sababu kila mtu duniani muyulato kumili kwake kuko kwa mama yake. Ukitaka ujue, wakati baba na mama wanagombana, hata kama baba yuko katika haki, aina tamili, unamili kwa wapi? Hii regime inayokuja mnaona jinsi ita Mwenyezi Mungu atustiri. Na wako wengi wanasoma Arusha, wanakuja wabinti wamechukuliwa hapa hapa, hasa wakinama ni wengi, wakinama ni wengi, wamechukuliwa hapa hapa, wamekwenda kusomeshwa. Mwenyezi Mungu atustiri ya Allah. Kwa kweli tunakabiliwa na tatizo kubwa, na kuna wengine wako katika jamii ya 10 zaidi ya 10 wanasoma kule, sijui akirudi itakuwaje, sijui akirudi hapo itakuwaje. Kila Muislamu aitetee nafsi yake. Mwenyezi Mungu tupe mwisho mema na utufishe katika Uislamu wetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.